Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa maombi hayo tulikuwa tunaiomba mahakama yako tukufu sasa wakati wa kusoma ushahidi iweze kutoa au kufata maamuzi ya Mahakama Kuu kwa kutoruhusu publication, yani kwa kurusha moja kwa moja. Kwa upande wetu ni hayo kwa sasa.
Naomba kwa heshima zote nipinge hoja na maombi ya wakili wa serikali mkuu. Na naomba nipinge hayo mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani? Na nasema hivi kwa sababu nafikiri mheshimiwa hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza, kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza. Amri ya kwanza ya Jaji Mtembwa inasema hivi: the identities of the intended civilian prosecution witnesses in preliminary inquiry, namba hiyo, namba ya shauri hili, shall not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial. Hiyo ya kwanza.
Kwa hiyo utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka raia wanaotarajiwa kuwa mashahidi, utambulisho wao hautatolewa hadharani, na hiyo ni pamoja na majina yao, anwani zao, mahali wanapokaa wakati wa committal proceedings leo na tutakapoenda mahakama kuu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the National Prosecution Service shall arrange and conduct thorough review and assessment, screening all civilian prosecution witnesses' statements and documents to remove or delete any names, details, addresses, or facts that, on the face of it, will potentially reveal their identities before they are read aloud during committal proceedings. Yaani, upande wa mashtaka wao wanatakiwa waangalie, wafanye assessment, wachunguze hayo majina ya mashahidi wao kwenye taarifa zao na kwenye nyaraka zao nyingine ili kuondoa au kufuta majina, details, maelezo, anwani au taarifa nyingine ambazo kwa kuziangalia tu zina uwezekano wa kufanya mashahidi wao wajulikane wakati atakaposomwa kwa sauti kwenye committal proceedings. Wanatakiwa wafute hayo ili wanaposoma hapa hadharani wasijulikane, sio watuletee giza, sio wafunge televisheni. Wanatakiwa wafanye wa delete or to remove names, details, addresses or facts. Sio kuja hapa na kusema yasitangazwe, twende gizani. Hii sio Uingereza ya karne ya 16. Hii ni Tanzania ya karne ya 21 yenye katiba. Tatu, amri ya tatu ya jaji nasema hivi: in the alternative to number 2 above and in a bid to have a fair trial, the National Prosecution Service is to prepare a comprehensive summary of detailed facts without disclosing the identities and whereabouts of civilian prosecution witnesses, which will enable the respondent to understand the gist and the substance of the prosecution evidence. Yaani, kama mbadala wa ile namba 2, upande wa mashtaka, mheshimiwa, unatakiwa kuandaa summary ya ushahidi wote walionao bila kuonyesha, bila kutambulisha, kuonyesha utambulisho au mahali walipo hawa mashahidi wao wa kiraia. Waandae taarifa ambayo itamwezesha mjibu maombi, yaani mimi, kuelewa the substance, kuelewa msingi wa ushahidi wao. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, during committal proceedings and trial, no dissemination and all publication of any documentary evidence or any other testimony bearing the identity of a civilian prosecution witness is allowed without prior leave of the court. Yaani, wakati wa mashauri haya hapa au wakati wa mashauri mahakama kuu, hakutakuwa na kutangaza, natumia dissemination na publication, Kiswahili chake sijui nitatumia hiyo kutangaza naeleweka. Hakutakuwa na kutangaza ushahidi wowote wa nyaraka au ushahidi mwingine wenye kuonyesha utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka wa kiraia. Kuna hilo katazo, isipokuwa tu kama mahakama itaamua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitu ambacho hakipaswi kutangazwa ni chochote ambacho kitatuambia jina au utambulisho wa hao mashahidi wao. Na hicho mheshimiwa, maana yake ni nini? Kama wamefuta majina, wamefuta maelezo, wamefuta anwani, wamefuta whereabouts za mashahidi wao kama ilivyoamuliwa namba 1, namba 2 na namba 3, namba 4 inakuwa imeshakuwa overtaken by event. Hutakuwa na haja ya namba 4 kwa sababu tayari umeshaondoa yote ulioambiwa uondoe, ulioambiwa ufanye. Kwa hiyo mheshimiwa, hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live streamed ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts. Na mheshimiwa, kwa sababu nimeisema hii sana, watu wanafikiri nazungumza maneno ya kisiasa, ngoja niseme maana ya star chamber court ni nini kwa mujibu wa Black's Law Dictionary 11th edition. Star Chamber Court. This is from Black's Law Dictionary 7th edition. An English court having broad civil and criminal jurisdiction at the king's discretion and noted for its secretive, arbitrary, and oppressive procedures, including compulsory self-incrimination, inquisitorial investigations, and the absence of juries. And the kangaroo courts, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya dictionary ya kisheria, a court or tribunal characterized by unauthorized or irregular procedures, especially so as to render a fair proceeding impossible. It is also a sham legal proceeding. Star Chamber, mahakama ya Star Chamber ni mahakama ambayo unashtakiwa na watu usiowajua, unatolewa ushahidi na watu usiowajua wala kuwaona, Unafungwa kwa utaratibu usiojulikana, unakwenda na maji. Ni utaratibu ambao kwa mujibu wa kamusi ya kisheria ni uamuzi ambao unatawaliwa na siri, taratibu za hovyo hovyo, arbitrary, na taratibu za kikandamizaji. Sham legal proceeding. Wanataka kugeuza haya mashauri, mheshimiwa, kuwa sham. Kuwa sham ni nini? Yaani mashauri ya mchongo mchongo, yaani unakwenda na maji, unahukumiwa.
Sasa mshtakiwa una submit, sawa?
No, I'm submitting.
Kumbuka una submit na address mahakama.
Ndio mheshimiwa. Na kuaddress mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa, this is what they want. This is what this prayer is all about. Wanataka kugeuza kile ambacho jaji hakukisema, wanakipanua ili kugeuza mahakama hii kuwa a sham proceeding. Jaji hakusema not to live stream these proceedings. Hakusema hivyo. Nilikuwa namalizia, naendelea na amri za jaji. Kwa hiyo amri ya nne anayofikiria imesema tuzime televisheni, haijasema hivyo. Imesema msitangaze yale yatakayotambulisha mashahidi ambao mnataka muwafiche. Mnaita kuwalinda, ni kuficha. It is about secrecy. Amri ya tano mheshimiwa inasema hivi: it is prohibited to disseminate or publish any information likely to disclose the civilian prosecution witnesses' location, address, residence, whereabouts, and any of their relatives or close friends. Inakatazwa kutangaza. Ngoja ninywe maji mheshimiwa. Inakatazwa kutangaza taarifa yoyote ambayo inaweza kutambulisha mahali wanapokaa mashahidi hawa wa kiraia, anwani zao, makazi yao, au mambo hayo yanayohusu ndugu zao au marafiki zao wa karibu. Usitangaze majina, usitangaze anwani, usitangaze makazi na vitu vya aina hiyo. Mengine yote tangaza. Na ya mwisho mheshimiwa, amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia. Na jaji amesema Wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna. Sio kwa amri hii, unless waniambie haya niliyoyasoma sio ruling ya Jaji Hussein Mtembwa. Wakisema hiki nachokisoma sio chenyewe, nitakaa chini nifuate maelekezo yako. Lakini kama ni hiki hiki, mheshimiwa, Jaji Mtembwa hajasema hivyo. Na mheshimiwa, kifungu cha 192 ambacho wakili wa serikali amekisema, hajasema kinasema nini, mimi nitasema. Kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinasema mahakama itakuwa ni mahakama ya wazi. Mahakama ya wazi. Ya wazi maana yake ni kwamba watu wanaruhusiwa kuingia na hivi vyombo vinaruhusiwa kutangaza. Mahakama ya wazi. Na hii haki ya watu kuja mahakama hii, mheshimiwa, imenunuliwa kwa damu. Imenunuliwa kwa damu. Watu wamepigwa kwa kutaka kuja mahakamani. Watu wameumizwa kwa sababu wanataka tu kuja mahakamani kuangalia kesi. Wamepigwa kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yao. So the right to open proceedings has been paid for by blood kwenye kesi hii hii. Sasa kama jaji hajaamuru hiki ambacho kinaombwa hapa, mheshimiwa, usikiruhusu, usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba waambie upande wa mashtaka watekeleze yote yaliyoamriwa na Jaji Hussein Mtembwa. Wafute yote walioambiwa wanaruhusiwa kufuta yote. Sitawalalamikia hapa, lakini wasilete hicho ambacho wanataka kukileta. Wasitake kutupeleka gizani. Mheshimiwa, linda the open nature of your court. Linda mahakama yako ya wazi. Don't grant their wishes za kutupeleka kwenye Star Chamber Court za miaka ya 1515 ambazo Waingereza walikuja kugundua baada ya miaka 126 wakazifutilia mbali mwaka 1641. Don't allow them to take us there. Kwa usiwakubalie mheshimiwa, usiwakubalie kabisa. Wafute walichoambiwa wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262, 263(2) kinasema haya maelezo anatakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, Kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo, kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi. Sheria inasema hivyo. Mahakama ya ni public, these are public proceedings. Ni mashauri ya umma. Public si umma. Umma ndio huu. Na umma ndio wanaoangalia kwenye televisheni sasa hivi as we speak. That is the public. Kwa hiyo mheshimiwa, don't fall into that dangerous trap ya kugeuza mahakama hii kuwa something that it should never be, kuwa kitu ambacho haitakiwi kuwa hata siku moja, kuwa a star chamber court. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa. Usikubali hayo maombi kwa maana nyingine.
Katuga,
Asante sana. Mheshimiwa, tumesikiliza yale ambayo mwenzetu anayasema kupinga hoja ambayo sisi tumealika mahakama kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Ila kitu kimoja nimekipenda na kukichukua kwamba swala la kulinda mashahidi sio swala la kwanza. Kesi ya kwanza ya uhaini ameturejesha ya Khatibu Gandhi, hakuitaja, lakini ile ya mwaka 70 ni ya Khatibu Gandhi kwamba kulifanyika witness protection. Yani ni siku zote nilikuwa najua analalamika yeye ndio kesi yake ya kwanza kufanyiwa witness protection. Lakini mheshimiwa ameappreciate kwamba hii kesi sio ya kwanza, hakujawahi kuwa na lalamiko la kufanya witness protection kwamba ninakuwa star chamber court kama anavyoziita. Kumbe anajua yeye sio wa kwanza, na yeye ni msomi mzuri, anaturejesha kwenye vitu vipo kisheria.
endelea.
Mheshimiwa, sisi tuliomba mahakama yako kutekeleza kile ambacho Mahakama Kuu imekisema, tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali, the meaning of publication hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuingia kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder. Lakini publication Tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema, mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication. Mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming. Mheshimiwa, live streaming ni publication. Ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi, ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa.